Kama ulikuwa ufahamu, basi tambua kwamba Darassa na msanii wake mpya na wa kwanza ambaye anaitwa SANI BOY, na tayari amekwisha mtambulisha kupitia CMG Classic Music Group, na hii ni siku chache tu zilizopita. Na mbali na utambulisho, msanii wake ameachia EP ambayo inaitwa Naitwa SANI BOY, imebeba jina lake kwa sababu ni EP yake ya kwanza ambayo imemtambulisha. Ina ngoma tano. Ngoma ya kwanza inaitwa Riziki Yangu, ngoma ya pili inaitwa Nakuzuga, ngoma ya tatu inaitwa New Generation na ngoma ya nne inaitwa Pomp Pomp akimshirikisha Darassa, na ngoma ya tano inaitwa Tuishie Hapa. Sasa unaweza ukadhani labda kwa sababu Darassa ni rapper basi msanii wake naye atakuwa ni rapper. Hapana, SANI BOY ni mwimbaji, anaimba na ni jamaa ambaye ana talent kubwa sana. Ukiweza ama ukitaka kugundua hilo, nenda kasikiliza kazi zake, utapata picha ya kile ambacho nakizungumza kuhusu SANI BOY. Ni miongoni mwa wasanii wapya ambao unaona kabisa kwa miaka ya hivi karibuni watakuwa wakifanya vizuri. Ukifahamu tena, tumekuwa na upcoming artists wanaokuja na wengi wamekuwa wanapata mashavu na nafasi. Kuna wengine wanatoka katika lebo kubwa, wengine wapo tu katika hizi management ndogo ndogo na nini, lakini naamini kupitia CMG SANI BOY naye atafanya vizuri sana kwa sababu kama talent anayo, lakini pia amezungukwa na watu sahihi sana. Ukifahamu Darassa ni mkubwa sana kwenye industry, amesha fanya mengi makubwa na miaka mingi kwenye industry, lakini pia watu ambao wanafanya nao kazi kwa maana ya ile CMG kiujumla, wote wako na hiyo experience ya muziki. So naona kabisa SANI BOY ameangukia katika mikono salama ya CMG ambayo inabebwa na Darassa mwenyewe. Lakini pia unafahamu kuna habari kubwa ya tuzo ambazo zimekuja sasa hivi hapa Tanzania, na kuna vipengele kama hivyo vya upcoming artist ama msanii bora anayechipukia. So watu kama kina SANI BOY na wengineo wengi sana, naamini hii ni fursa ambayo wanapaswa kuitumia vizuri kwa sababu talent wanazo na wapo katika maeneo ya watu ambao wana nafasi kubwa pia kwenye industry ya muziki. So kama hujasikiliza EP yake, ipo kupitia platforms zote, Boomplay, YouTube na app nyingine za kustream ama kudownload muziki. Unaweza ukachukua time yako kwenda kusikiliza ngoma zake hizi tano ambazo amezitoa, nne akiwa amefanya mwenyewe na ngoma moja tu kamshirikisha Darassa. Kama umesikia pia, najua utakuwa na yako ya kusema kuhusu SANI BOY, kile ambacho umekiona kuhusiana na uwezo wake, unaweza kaandika hapo pia kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.